Unatafuta nini wewe? Unataka nizungumzeje?
Kwani nimekosea nini?
Mpaka hapo bado hujajua kosa lako? Eh? Hivi unataka nizungumzeje Mona? Wewe wa kumsaliti ndugu yako na kwenda kukutana na Juli huko. Unaweza kuniambia umetoka wapi wewe?
Nilikuwa hapo nje.
Unanifanya mimi sina akili. Ulikuwa nje? Eh? Kwa nini unakuwa muongo wewe? Ulikuwa nje. Hali ya kuwa ngwala zako hizo umetoka kuonana na Juli.
Jose, kwanza mimi sio mtoto mdogo ndugu yangu, kusema kwamba utakuwa unanilinda kila mahali ambapo naenda. Lakini kitu kingine, mimi nilienda kwa kina Monalisa. Ah, unajua Jose, yani kila siku nikikutana na Monalisa nagundua ana kitu kingine kipya anaficha. Yani kiufupi, Monalisa ana mambo mengi sana magumu anapitia. Yani ana matatizo mengi ambayo anapitia na hana mtu wa kumwambia.
Unalia nini?
Sema tujue tunakusaidiaje.
Unajua anatuletea uchulo huyu. Afu siku moja atakuja kutufia ndani huyu. Mimi simuelewi kabisa ujue.
Ndio maana namwambia aseme. Sasa unawezaje kulia hapa peke yako siku yote? Uogope? Eti mama, nini shida?
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi ni wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita.
Sasa mimi sitaki mjadala shemeji. Sitaki niongee sana. Naomba kaa na kijana wako, zungumza naye. Hili swala litafanyika halifanyiki. Asije akanibebeshia mimba mtoto wangu. Achague yeye mwenyewe machaguzi yake anayotaka, lakini mimi naona kwa sababu tumeondoka na Sweet, iwe Sweet. Sitaki awe na mahusiano na Monalisa. Mwisho wa siku atambebesha mimba, halafu atakuja kuharibu aje tena amchukue Sweet. Sitokubaliana na hilo shemeji, hata kidogo. Kwa elini, maliza kikao na kijana wako uje unipe jibu linalohusika na mwanangu Sweet, nijue hatima ya Sweet. Sawa shemeji?
Shemeji, naomba hili swala uniachie. Kwa kweli sidhani kama tunaweza tukalifumbia macho kwa kiasi hicho. Julius, ndivyo tulivyokufundisha hivyo? Kwani wewe umeharibikia wapi? Eh? Nilifanya makosa kupeleka South Africa? Mbona unaniletea akili za kipumbavu sana? Tena za kijinga, shemeji. Na kuomba uende. Acha mimi nitadili na huyu.
Sawa shemeji yangu. Unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Akishakauka huyu hakunjiki tena. Na kuachia wewe shemeji. Asante.
Julius, haya anaongea shemeji ni sahihi?
Ah, baba, hakuna ukweli wowote. Hakuna kitu chochote baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu mzima ameyatunga haya? Sikiliza wewe. Julius, usitake kunivuruga. Kwa nini unanitia aibu kiasi hiki? Eh?
Mimi Singizia tu baba. Mimi hamna kitu chochote nimefanya hapo. Hata yule binti simuwazi kabisa. Msukuma. Hivi unajua yule mama yule ni mnafiki sana. Yaani sikuwahi kufikiria kama yule mama anaweza kuwa na unafiki kiasi kile. Hivi unajua yule mama kuongea maneno mengi ya uongo. Mengi, karibu maneno yote. Ah, kiukweli yule mama nimemchukia sana. Yaani sikufiche. Yule mama simpendi sasa hivi.
Kwa nini kafanya hivyo? Au lengo lake yeye ni kuwagombanisha wewe na mzee? Eh? Kwa sababu hawezi tu kuwa anaongea vitu vya ambavyo vya kumnafikia mtu. Eh?
Kiukweli mimi sijui Jose Msukuma. Sijui kabisa. Ila yule mama nia yake ni mbaya tu. Yule mama anataka mimi nionekane mbaya kwa mzee. Na sijui ana shida gani. Eh? Yaani mtu unatoka nyumbani kwako unakuja kumsemea mtu uongo na yeye akiwepo pale pale. Ah, yule mama mbaya sana. Yule mama mchoka. Mchoka kiukweli.
Asikia Juli. Yule mama sababu ya kufanya yote hayo, mimi nafikiri ilimuuma sana kipenzi chake kukataliwa mbele ya watu. Eh? Kwa sababu yeye alikuwa anafikiria sasa huu ndo muda mwafaka sasa wa mtoto wake kuolewa. Cha ajabu na wewe ukamtolea boko boko hapo hapo. Eh? Wewe unafikiri ilikaa sawa hiyo? Yaani sasa hivi cha msingi wewe unapaswa uweke mipaka kati ya Switi na Monalisa. Usiweke mazoea kabisa, kwa sababu wewe ulishagoma kuoa kipenzi cha familia. Eh. Kaa hivyo hivyo kabisa, au angalia utaratibu mwingine, sio kwenye ile familia.
Msukuma, mipaka nitayoweka ni mipaka na mtu mmoja tu, Switi. Lakini Monalisa bado sijamalizana naye. Yaani bado sijamaliza kumsaidia. Umeelewa? Bado na vitu vingi sana vya kufanya kwake, ili siku ambayo itatokea namuomba msamaha aelewe nini ambacho nilikuwa nakimaanisha. Kwa hiyo Switi ndo sitotaka anizoee na nitamwekea mipaka mikali sana.
Mimi nafikiri wewe Juli, wewe siku ukienda jela ndio utaelewa sasa nini maana ya makosa au nini maana ya kufikiria kabla ya kutenda jambo. Wewe unaambiwa achana na hiyo familia, itakupeleka kubaya. Bado una force. Aya, mimi nimekaa kimya Juli, usije ukasema si kwamba mimi sikukwambia. Eh? Mimi najua hii wabongo na wajua. Usije wakakuchomesha kabisa. Eh? Ukirudi sio kama utakaporudi tena ulivyo sasa hivi. Ukirudi ndio imeisha hiyo. Utaenda kula maharage. Haya.
Imeisha nini? Yaani nikirudi imeisha nini? Alafu mimi siwezi kwenda jela rafiki yangu. Anipeleke jela kwa kosa gani? Mimi nilichokwambia, mipaka nitaweka na mtoto wake. Tena sasa hivi nitazidisha. Niletee maji nini mwanangu?
Ya baridi au ya moto?
Ya moto, ya baridi ya nini sasa?
Yaani siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kabisa. Yaani kivyo vyote vile. Lazima nimuoneshe huyu.
Ni kweli, yani hapo natamani kukuelewa. Na najaribu kuona unazungumzia mapenzi ya dhati, si ndio? Lakini sasa huo moyo wako utauruhusu hadi tone la mwisho kumpenda Julia? Eti sweet.
Yaani hapo sawa sawa unauliza majibu. Na sio majibu tu, bali nitapata ninachokitaka.
Sawa, sitaki kabisa nikubishie leo. Lakini tu ni wewe sasa utakavyoona, kwa sababu ipo siku utakuja kujionea mwenyewe. Moyo lazima uchoke.
Nakwambia kwa sababu mimi najua. Hapo awali nakwambia kwamba mimi haya yote mimi nimeyapitia, naelewa. Kwani nakwambia usifikiri na kurupuka tu kwa kusema hivi.
Unajua Plini unachekesha sana. Yaani kila siku unajaribu kuniambia kitu ili nikuelewe, lakini siwezi kukuelewa. Kama wewe ushapitia, mimi na mimi nataka niyapitie. Nataka nijue jinsi gani mtu anapenda, jinsi gani mtu hapendwi. Kwa hiyo naomba uniache. Wakati ukifika nikichoka nitaacha. Lakini huyu Monalisa namdai. Na namdai kitu kikubwa sana ambacho hatakuja sahau kwenye maisha yake.
Lakini kumbuka ni ndugu yako. Kwa hiyo usione sababu yote ile ya kuweka kisasi kwake.
Sina ndugu mimi kama yeye.
Wanasemaga kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi na wewe ni marafiki. Natamani urafiki wetu ufike mbali. Sio kwa kushauriana tu wala kwa kuonana kama hivi. Unajua kwa nini napenda kukushauri sana? Kwa sababu natamani upate mafanikio mazuri. Natamani upate mafanikio mazuri. Sio ya maisha yako binafsi au maisha yetu pamoja. Au biashara zako, mapenzi, si unaelewa? Ni kwa sababu nakupenda. Anayekwambia ukweli anakupenda. Si unaelewa hivyo?
Yaani umesema mimi ni rafiki yako, lakini mimi pia wewe ukinizingua, sina kitu ambacho naogopa kukipoteza mimi. Naweza nikakipoteza kitu chochote kile, ili mradi tu nipate ninachokitaka. Kwa hiyo hata wewe naweza nikakupoteza vizuri tu.
Je, hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi?
Unaulizaje kwani? Hujui au?
Sawa, maamuzi ni yako tu.
Nisamehe sana Juli kama nimekuumiza. Hilo halikuwa lengo langu. Najaribu kutafuta amani ya moyo wangu na kuilinda amani kwenye familia yangu tu. Sikuwa na njia, ilinibidi tu nifanye hivyo. Naomba unisamehe sana. Najua utakuwa umejisikia vibaya kutokana na fadhila nilizokurudishia. Sikustahili kukulipa hivi. Samahani. Kwa nini najiona mwenye hatia hivi? Umekuwa mara zote mwema kwangu, lakini sijui wema wako unatafsiri nini, nashindwa kukuelewa. E Mungu, naomba umuondoe huyu mtu kwenye maisha yangu. Na imani ikiondoka, familia yangu itakuwa na furaha, itakuwa na amani. Natamani na mimi ni enjoy na familia yangu kama familia nyingine zinavyo enjoy. Tupendane, tushirikiane. Sijui kama nakosea, lakini nahisi Juli ndo ibilisi. E Mungu, mamangu ndo huyu aliyebaki, mdogo wangu. Sijisikii vizuri kuona tupo kwenye maelewano mazuri. Mungu unaniuma. E Mungu nisaidie, peke yangu siwezi.
Julius, unaona sasa lawama zinavyokuwa nyingi namna hii? Eh? Kwa nini unafanya hivi lakini?
Baba, yaani mimi nashindwa kukuelewa ni kwa nini mzee wangu unashindwa kunisikiliza mimi mwanao, amsikilize yule mama. Mimi nimetoka kukuambia baba, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Monalisa. Hakuna baba. Alafu mimi ni mtoto wako mzee wangu, unapaswa kuwa unanisikiliza.
Nielewe basi, mbona mimi nakwambia kila kitu? Kuna kitu nishawahi kukuficha mzee?
Juli, unataka kuniambia yule mama mtu mzima katoka nyumbani kwake mpaka hapa kuja kuniletea maneno ya uongo? Sio kweli. Na lazima niamini kwa sababu tayari ulishaonesha tukiwa ugenini pale pale. Julius, kwa nini unafanya hivi? Okay, sawa. Kama huyu mwanamke umeshaanza kufanya naye, nataka umuoe. Nisikilize. Ni lazima huyo mwanamke umuoe. Jose,
Naam.
unajua harakati zote nazozifanya hizi, nataka Juli abadilike. Lakini unatambua tu kwenye kipindi kigumu sana ambacho Juli nataka tumwezeshe. Na ndio maana nikakupa wewe Juli umsimamie. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja. Hakikisha Juli anatulia, akae kwenye misingi. Asituletee zake za kitauni tauni. So unamwona anachokifanya? Sasa sitaki atoke kwenye misingi yetu. Kaa naye sawa sawa. Na ndio maana nikakuweka wewe kuwa msimamizi wake katika kipindi hiki cha ndoa. Sawa sawa.
Nafikiri wewe mjomba upo sahihi kabisa, na ni wajibu kama mzazi kumsimamia mtoto wako, lakini ingependeza sana tungemwacha Juli yeye aamue nini anataka, kwa sababu hata tukitaka tuforce au tuitumie power ambayo unayo, Juli anaweza akafanya tu kutufurahisha sisi pasipo kufanya kwa mapenzi yake. Uone kama kwa baadaye inaweza katuletea shida tena. Mimi nafikiri tumpe nafasi yeye ndo aamue.
Jose sasa umeanza kuwa na akili. Sikutegemea kama ungeweza kutoa ushauri mkubwa kama huo. Sasa tufanye kitu kimoja. Ngoja nifanyie kazi ushauri wako. Tumpe muda, lakini wakati huu tunampa muda, hakikisha unakuwa naye bega kwa bega. Asituletee mambo yake ya South Africa hapa. Unanielewa ninachokiongea?
Mimi nafikiri mjomba, hilo ni swala dogo sana kwangu. Nitajaribu kukaa naye, nitamuelekeza panapopaswa kumuelekeza mimi. Nafikiri niachie tu, nitalifanyia kazi.
Basi nakuamini.
Asante kwa hilo, nashukuru.
Monalisa.
Switi, kisu hicho.
Najua hiki ni kisu na kipo shingoni kwako. Leo hii sitotumia kukukata, lakini siku nyingine basi nitakipitisha, afu nitachukua kichwa chako nikacheze mpira huko nje. Nakupa nafasi ya mwisho. Naomba unisikilize kwa makini Monalisa. Nisikilize kwa makini, unanisikia? Nimesema nakupa nini? Ongea!
Nafasi ya mwisho.
Ambayo sitaweza kucheka na wewe tena. Nisikilize. Kwa ajili ya Julius niko tayari kukata undugu mimi na wewe.
Wewe ni adui yangu, sio ndugu yangu mzuri. Mimi ningekuwa ndugu yako, usingeweza kuona furaha yangu inapotea, lakini kwa kuwa umeianzisha, nimeipokea. Naomba utoke. Toka, nitakutemea mate usoni ujue.
Unajua Juli, nimegundua mzee ana matumaini makubwa sana juu yako. Na nimejaribu kuzungumza naye tu. Kaniambia mambo mengi sana kuhusu wewe. Anakuwazia vitu vizuri sana mbeleni. Mimi nafikiri mzee anakupenda sana. Na anaonyesha kujali sana juu yako.
Unajua Jose, najua kama mzee wangu ananipenda sana. Najua. Lakini pia natambua kama ananijali sana. Na ana mipango mingi sana na mimi. Lakini nisikufiche ndugu yangu, nimeshtuka sana na imenipa wasiwasi baada ya kuona mzee ananilazimisha tena nimuoe Monalisa.
Juli, mimi kuna kitu hapo nimegundua. Nimeona mzee analazimisha sana umuoe Monalisa. Au kutakuwa kuna mchezo, yaani kutakuwa na kitu mzee anakitafuta. Maana au wewe umefikiria nini kuhusu hilo mzee alivyokuambia kwamba wewe umuoe Monalisa? Eh?
Binafsi imenichanganya sana. Isitoshe Jose, unajua mimi nilichagua kumuoa yule mwanamke ili tu mzee ailishe ndoa, maana najua kile kitu kisingewezekana. Na mpango wangu mimi ni kukataa ndoa kwa sababu mimi sina mpango wa kuoa. Ila kwenye hili sasa ambavyo analigeuza mzee wangu, nashindwa hata nimkwepe vipi.
Ehe. Kwa hiyo tutafanyaje? Au wewe umelizia kumuoa Monalisa? Au utafanya tu kwa sababu mzee kataka? Eh?
Jose, sasa kama nimekuwa nimerizia, eh? Kama ningekuwa nimerizia Jose, nisingekuwa na hofu, nisingeshtuka. Si umeelewa? Mimi labda nafikiria mzee atakuwa kweli ana plani yake ambayo sasa sisi hatuwezi kuijua kwa sasa hivi. Kitu pekee ambacho tunatakiwa kufanya ni kumuacha tu, tuangalie mwisho wake yeye utakuwaje. Si umeelewa? Na nafikiri tungeenda tu nyumbani.
Sawa. Lakini bado akili yangu haijakaa sawa. Nimefikiria sana kuhusu hilo swala. Kwa nini mzee amue hivyo?
Tutazungumza nyumbani Jose. Nadhani tuna muda mwingi sana wa kuongea. Tuondoke.
Mama yangu, mama. Mama nakumisi mwanao mimi, mama yangu. Baba, nawamisi wazazi wangu. Nyie ndio mlikuwa watu wa kunikumbatia kwenye matatizo, watu wa kunipa moyo. Mmeniacha mwenyewe nateseka, binti yenu, hamnioni huko mlipo. Hakuna aliyeko upande wangu mama. Kwa nini umeniacha mwenyewe mapema mno? Imekuwa mapema sana mama.
Nayopitia siwezi, yananizidi, siwezi kuyastahimili mwanao. Niombee basi huko uliko mamangu, niombee mamangu. Mama, familia ulioniacha nayo naipambania, naipenda kama familia yangu, kama ulivyoniambia mama, lakini wao hawanichukulii hivyo mimi, hawanichukulii hivyo. Naishi kama niko kwenye dunia ya peke yangu. Bora ungekuwepo mama. Nimekubali kuishi kama mfanyakazi miaka yote, kuishi kwa maumivu, lakini hakuna thamani yoyote nayoipata mamangu. Lakini bado thamani yangu haionekani, haionekani. Nimechoka, nimechoka kubeba misumari wakati kichwa changu bado hakina nywele.
Julia, natambua sasa hapo ulipo ushakuwa ni mtu mzima. Ni mtu mzima wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi sitakiwi sana kukuingilia. Lakini pia hujue kuna vitu vingine unanikera mpaka vinanipelekea mimi kuwa na hasira, mpaka nasema maneno mabaya kwako. Lakini still utabaki kuwa mwanangu. Julia, nimetoka kuongea na Sweet. Nimeongea naye mambo mengi sana. Sweet bado anaonesha nia ya dhati kwako. Lakini nimejaribu kuzungumza naye kwamba achana na wewe ili kusudi uwe huru umuone mtaka kumoa.
Baba, naziona jitihada zako mzee wangu, na najua kwamba uko upande wangu. Naona jinsi ambavyo unanipambania, lakini nakuomba mzee wangu, kwenye hili liache, nitamalizana nalo mwenyewe.
Kesho nataka niweke mipango yangu vizuri. Yaani nataka hii iende ikamwangushe. Huu mpango wa sasa ukifeli, basi nitamwacha, sitokuja nimfanye chochote tena.
Sawa, ila awamu hii nitakubaliana na wewe kwa kila kitu. Hata ufanye nini, mimi nitasema sawa tu, kwa sababu kila nikikwambia waga unanifokea. Ila tu nikwambie, japo hili sio wazo zuri kufanya.
Sawa, acha wewe uone hivyo. Na kila siku nakushirikisha kwa sababu tu nataka ujue. Lakini sitaki ufanye hiki kwa sababu mimi ndo nataka nifanye. Kwa hiyo wewe baki kuwa tu mtazamaji.
Usijali, mimi nimekuelewa kabisa na nakuombea tu mpango wako uende vizuri.
Sawa kama utakuwa umenielewa. Kama utakuwa pembeni ya mpango wangu, basi itakuwa sawa.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.